Karibu Dar es Salaam Young Africans. Manake unaangalia hata ndani ya dakika 90 baada ya kutamatika mchezo Simba ndo walikuwa wamiliki zaidi kwenye mpira. Ukiangalia hata possess kwa kipindi cha kwanza walikuwa na possess ya asilimia 52 nyuma ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao walikuwa na 48. Manake morali ambayo walikuwa nayo kwenye mchezo ndio morali ambayo nimeona anaenda kwenda nayo sasa hizi. Na nimepita pita katika peji zao wameandika kwamba siku hii ya leo ni siku maalumu ya kwenda kumwangamiza mbuzi. Kama tunavyojua B19 wao wanatumia logo yao ikiwa na alama ya mbuzi. Lakini pia B19 wenyewe nao wanasema leo ndio siku sahihi ya kwenda kushangaza ulimwengu. Manake kila timu imejipanga kuhakikisha inaingia ikiwa na uwezekano wa kupata alama tatu. Lakini mtu ambaye anatazama zaidi kwangu mimi ninavyoona, manake ni Simba Sports Club ambaye pia pengine inaweza ikawa ni nafasi yake sahihi ya kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2026. Tumeona katika mbio zake za ubingwa za NBC, manake nafasi yake inakuwa ngumu. Ukiangalia mpinzani ambaye anabato naye wa karibu Young Africans akiwa amemzidi alama 5, lakini pia JKT Tanzania akiwa amemzidi alama pia, yeye akiwa anashika nafasi ya tatu. Sasa sehemu ambayo naamini wametolea macho zaidi manake ni huko kwenye CRDB. Ili uweze kuingia kwenye hatua ya 16 bora, manake inabidi umfunge mpinzani ambaye unakutana naye. Na tunajua ni mchezo mmoja tu ndo ambao utampeleka mtu husika kwenye nafasi ya kucheza hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kipekee zaidi, mchezo mgumu kwa sababu B19 wamejiandaa, lakini pia Simba Sports Club wamejiandaa. Lakini kwa ninavyoona kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nikiangalia wachezaji wa B19, lakini pia nikiangalia wachezaji wa Simba Sports Club, Simba Sports Club ana nafasi zaidi ya kwenda kutoka na matokeo ukilinganisha na B19. Maana ukiangalia hata